Katika kusogeza huduma za jamii kwa nia ya kuunga mkono serikali, shule ya sekondari ya Maghabe iliyoko wilaya ya Mbeya imefungua zahanati ya kisasa ili kuwasaidia wanafunzi na jamii inayoizunguka, uzinduzi uliofanywa na mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila. Awali, mwenyekiti wa bodi ya shule ya Maghabe Judith Egina ametoa taarifa ya shule mbele ya mkuu wa mkoa na wageni waalikwa.
Historia fupi ya shule. Shule hii ya Maghabe ilianza mwaka 2006 iliposajiliwa na Wizara ya Elimu ikiwa na wanafunzi 12 tu na walimu 7 na watumishi wasio walimu 4. Baada ya miaka minne, yaani 2010, tulipata kibali cha kuanzisha masomo ya kidato cha 5 na cha 6 katika michepuo ya sanaa, yaani HKL, HGL na HGK. Hivyo hadi sasa shule ina wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha 6, ambapo jumla yao ni wanafunzi 500, ikiwa ni shule ya wavulana na wasichana. Pia ina jumla ya wanafanyakazi 42 wakiwemo walimu 27 na wafanyakazi wasio walimu 13. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule hii tangu ianzishwe imekuwa ikifanya vizuri mwaka hadi mwaka, jambo ambalo limesababisha tuaminike kwa wazazi na wakazi wengi kutoka mkoa wa Mbeya na Tanzania kwa ujumla. Hali hii imesababisha idadi ya wanafunzi kuongezeka kwa kasi kila mwaka. Ongezeko hilo limetokana na matokeo mazuri ya kitaaluma kwa vidato vya mitihani, yaani kidato cha 4 na kidato cha 6. Matokeo ambayo huwafanya wanafunzi darasa zima kufaulu na kuendelea na masomo ya ngazi za juu. Mfano, matokeo ya wanafunzi wa kidato cha 4 miaka mitatu mfululizo walifaulu na kujiunga kidato cha 6 kwa ufaulu wa daraja la kwanza, la pili na la tatu. Hatukuwa na daraja la 4 wala sifuri. Jambo hili limesababisha mkoa na Wizara ya Elimu kututambua na kututunuku zawadi ya vyeti na ngao. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa kidato cha 6, shule yetu imezidi kuushangaza mkoa kwa kuwa na matokeo mazuri ya kutisha tangu shule ipewe kibali cha kuendesha masomo ya A-level. Mojawapo ni hili la mwaka huu 2019 kwa kidato cha 6 kushika nafasi ya kwanza kimkoa na nafasi ya 43 kitaifa. Makofi jamani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na mfululizo huo wa kuwa na matokeo mazuri ya kila mwaka, imetuongezea idadi ya kubwa ya wanafunzi. Ongezeko hili limesababisha kuwa na uhitaji mkubwa wa huduma ya afya ya karibu na ya haraka, jambo ambalo limetulazimu kuanzisha zahanati hii ambayo itarahisisha upatikanaji wa huduma ya afya ambayo tulikuwa tukiipata mbali katika hospitali ya Jeshi la Wananchi Tanzania na hospitali ya Ifisi, jambo ambalo lilikuwa linatufanya tupoteze muda mwingi wa masomo. Mheshimiwa mgeni rasmi, zahanati hii ya Maghabe ina ukubwa wa ekari 5 na imeanzishwa mwaka huu 2019 kutokana na matunda na mafanikio mazuri ya shule ya Maghabe iliyoko mita 20 kutoka hapa zahanati. Mheshimiwa mgeni rasmi, zahanati hii imesaidia kupunguza adha na usumbufu mkubwa uliokuwepo kwa kutumia muda mwingi kwenye matibabu pamoja na kutuhakikishia usalama wa afya ya wanafunzi wetu pamoja na wafanyakazi. Pamoja na kutoa huduma kwa wanafunzi, zahanati hii pia itapunguza gharama kwa wakazi wote wanaozunguka shule ya sekondari ya Maghabe.
Chifu Mwasote, mbali ya kupongeza ujenzi, amesema zahanati ya Maghabe itaondolea adha ya kutembea umbali mrefu kufuata huduma za matibabu.
Sisi tunayo furaha kupata hii dispensary ya Maghabe kwa sababu sisi tulikuwa tunapata tabu kwa kutibiwa kwenda kwa Lena na jeshini. Hapa tunasema Maghabe ametuokoa vizuri sana. Alafu tunampongeza mwenyekiti wetu wa mkoa wa Mbeya Chalamila kwa kuja kuungana na sisi katika ufunguzi wa dispensary hii. Tunasema asante sana ndugu wa mkoa, Mungu akubariki.
Naye mbunge wa Mbeya Vijijini Oran Njeza ameupongeza uongozi wa Magabe kwa kupanua wigo wa maendeleo na kueleza namna serikali inavyotekeleza miradi mbalimbali katika jimbo lake.
Mbeya Vijijini kielimu, kwa vile hapa kuna shule, tulikuwa tunakuwa wa mwisho kimkoa, lakini leo ujio wako umeifanya Mbeya Vijijini tunaongoza kwa mkoa wa Mbeya kwenye sekondari. Hebu naomba tujipongeze. Na hii shule tuliyopo hapa, mgeni rasmi, mtoto kidato cha sita matokeo yaliyopita ndiye ameongoza katika mkoa wa Mbeya. Magabe oye! Hebu naomba makofi kwa shule yetu ya Magabe. Awamu ya tano imefanya makubwa mno, lakini ujio wako umefanya makubwa zaidi. Umekuja na neema, Mheshimiwa mgeni rasmi. Kwa kweli hata ufunguzi wa zahanati hii ni mwendelezo wa namna gani tumeletewa huduma kwa Mbeya Vijijini kwa mara ya kwanza toka uhuru. Mbeya Vijijini oye! Hapa tulipo Magabe leo tunaona uzinduzi wa dispensary.
Kabla ya kumkaribisha mgeni rasmi, mkurugenzi wa sekondari na zahanati Albina Magabe amesoma taarifa ya shule na zahanati.
Tunashukuru kwa kukubali mwaliko wetu wa kuja Utengule kushiriki nasi katika uzinduzi wa zahanati hii. Tunasema asanteni sana na karibuni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ilivyo kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, hapa kazi tu. Tukaona tumuunge mkono wa kuanzisha zahanati hii ili wanafunzi wetu na wanakijiji waweze kupata matibabu kwa haraka ili waweze kuendelea na kupiga kazi itakayoleta tija katika taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, zahanati hii ya Magabe ilianza kujengwa mwezi wa pili mwaka huu 2019 kwa kuona uhitaji mkubwa wa wanafunzi wetu wapatao 500 pamoja na wakazi wa Utengule wapatao 3030 ambao wamekuwa wakipata adha kubwa sana ya kupata huduma ya afya kwa kutembea kuifuata umbali mrefu upatao kilomita 7 kutoka huku iliyopo Jeshini na Iwambi eneo la Ifisi, jambo lililodidimiza sana maendeleo kwa muda mrefu, maana tumetumia muda mwingi zaidi katika shughuli za kitabibu kuliko masomo na maendeleo ya jamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, tangu zahanati hii ianzishwe tumeona mafanikio mengi sana ambayo yametupunguzia ile adha nyingi tuliyokuwa tukizipata kwa kuikosa huduma hii ya afya kwa ukaribu kwa wanafunzi wetu pamoja na wanajamii wote wa Utengule Usongwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, mpaka sasa zahanati hii imekamilika kwa 80% ambapo inatoa huduma za OPD, yani wagonjwa wa nje, pamoja na huduma ya mama na watoto au RCH. Na tunapumzisha pia wagonjwa, ikiwa na jumla ya watumishi 7 ambao ni madaktari wawili, manesi wako watatu, mtu wa maabara yuko mmoja, mtoa dawa yani pharmacist naye ni mmoja. Zahanati hii inatoa huduma zake masaa 24, yani usiku na mchana. Ni matarajio yetu kwamba itakapokamilika kabisa itakuwa na jumla ya watumishi 12.
Mkuu wa wilaya ya Mbeya William Ntinika, mwenyekiti wa CCM mkoa Jacob Mwakasole na mwenyekiti wa CCM wilaya Hakimu Mwalupindi hawakusita kuonesha furaha yao juu ya uzinduzi wa zahanati na maendeleo mazuri ya shule.
Ukiona leo mama yetu mkurugenzi Magabe pamoja na mmewe, mwezi wa pili ukiwa hapa, waliamua kujenga zahanati hii wakijua kabisa yupo msimamizi na mlinzi mkuu bila kuyumbayumba. Piga makofi tena. Sasa kwa vile baba askofu akiwepo, Na viongozi wengine wako kwa maaskofu, mimi kama mwinjilisti siruhusi kusema sana.
Tumshukuru sana Mungu kwa ajili ya hili. Nafikiri kitendo hiki ambacho kimefanyika sasa na kazi hii ambayo imeanzishwa hapa, tukiendelea kuiombea ili izidi kuendelea, Mungu ataweka baraka zake zaidi. Lakini vile vile tuendelee kumsaidia mkurugenzi na timu yake ili haya anayoyafanya tuyathamini na vile vile kumsaidia katika lile ambalo tutaliona kama limepungua kwa ajili yake. Kwa kweli mradi ni mzuri, unapendeza sana. Na nadhani sasa hata shida itakuwa inapungua kidogo. Ikishindikana hapo basi nakwenda mpaka rufaa. Lakini tumeshapata tayari mahali pa kuweza kupata huduma.
Mwenye shule ametekeleza ilani wa Chama cha Mapinduzi. Hapa nimekuja kupongeza kwa kazi nzuri iliyofanyika na kwamba ni miongoni mwa shule ambazo zimetukonga moyo, kutupa hadhi katika wilaya yetu au katika jimbo letu la Mbeya Vijijini. Niseme mama, nakushukuru sana pamoja na bodi yako, pamoja na wanafunzi wanaosoma, na maana sasa wamefanya kuwa wasikivu vizuri kuwasikia walimu hawa, na ndio maana wamesonga mbele kuipandisha hadhi shule yetu. Hospitali iliyojengwa hapa ni kupunguza hadhi ya kwenda mahali mbali au Ifisi na sehemu mbalimbali, ili angalau mzunguko wa hapa katika kata yetu ya Utengule Usongwe kuwe na watu wengi wajitokeze kwa ajili ya kuja kutibiwa hapa. Hatupendi watu waumwe, lakini kwa sababu shetani hutuingilia kila mara, basi tunaomba msaada ili angalau tupate kupona, ili tukaendelee na kazi nyingine ya kufanya.
Akitoa hotuba kwa wakazi wa Utengule, mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila, mbali ya kupongeza ujenzi huo, amesema serikali inamuunga mkono Mama Magabe na ametoa onyo kwa wale wanaobeza maendeleo yanayofanywa na serikali.
Magabe, mkurugenzi wa shule hii ya Magabe, mradi ulioufanya kwanza umeleta ajira, lakini naamini pia na hata mazingira haya ni mradi ambao utakuwa umeshtua kidogo hali ya wananchi kiuchumi, lakini zaidi pia umezidi kutupatia sifa kubwa sisi watu wa mkoa wa Mbeya baada ya shule yako kuingia katika shule nzuri na bora kwa kuongoza katika mtihani wa kidato cha sita kwa mwaka huu tunaozungumza. Hongereni sana. Lakini sifa hii kubwa inaonyesha ni jinsi gani ulivyoshikamana vizuri na watumishi wako. Unaweza kuwa ni mkurugenzi mzuri, lakini huwezi kufundisha masomo ya chemistry, huwezi kufundisha masomo ya biolojia na masomo mengine ya sanaa. Lakini walimu wako uliowaajiri wameonekana ni walimu wazuri wenye nidhamu na weledi ya hali ya juu, na ambao wanaamini wataendelea tena kuivusha shule hii ili iweze kuwa ni shule bora na miongoni mwa shule zingine nzuri zaidi kitaifa. Tuwapigie walimu makofi. Lakini pia sifa na utukufu pia niwarudishie nyie wanafunzi na wazazi ambao pia mmeona kuna umuhimu mkubwa sana wa kuja kujiunga katika shule hii, na mpaka leo mradi wa shule umeibua tena mradi wa kituo hiki kikubwa ambacho ni zahanati yetu, dispensary yetu ya hapa Magabe. Kwa hiyo niwapongeze sana wanafunzi na wazazi wote kwa ujumla, tujipigie makofi mazito matatu. Kwa hiyo sisi Mama Magabe tunakupongeza na kukushukuru sana kwamba pamoja na kwamba utatoa huduma hii kwa manufaa ya shule yetu na kwa manufaa yako mwenyewe, lakini mimi naamini manufaa ya taasisi hii kwa umma ni makubwa zaidi kuliko manufaa ya taasisi hii kwako mwenyewe. Kwa hiyo hebu tumshangilie na kumpigia makofi sana Mama Magabe. Nilikuwa najaribu kufafanua nini maana Mama Magabe. Magabe pale, ile M ni mama, ile A ni aliye, ile G ni gado, ile H hababaiki, ile A ni anapopeperusha, ile BE bendera ya maendeleo. Kwa hiyo Magabe maana yake ni mama aliye gado hababaiki anapopeperusha bendera ya maendeleo. Na tumeona hapa jinsi gani mama huyu alivyo gado na asivyotikisika anapopeperusha bendera ya nini? Ya maendeleo.
Wanaume wamepewa kazi ngumu, lakini
Kutoka hapa zahanati ya Maghabe iliyoko Utengule, wilaya ya Mbeya, mkoani Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, mimi ni Ezekiel Kamanga wa Mbeya Yetu Online TV.